Shida yangu kubwa ile kubwa juu nishaoa huyu mwanamke hawezi kubalika hapa kwetu mpaka warudishe mahali.
So wanafaa warudishe mahari ulipeleka kwao.
Ile walikuwa wananiambia niende nitarudishiwa.
Yes.
Saa hii ndio nataka mali yangu, ndio nipeleke hiyo mali kwa mke wangu.
Kwa mke wako huyu. Okay.
Juu mama imekuwa mbaya. Hii miaka nimeishi na huyu wife wangu hatujapata mtoto. Na hatuwezi pata mtoto kimila yetu.
Okay.
Mpaka kama ulikuwa umeoa, hiyo mali kwanza irudi ndio mpate watoto.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Fine, thank you.
Uko salama?
Kabisa.
Nataka usalimie Angels pale, waeleze jina.
Hello. Kwa majina naitwa Dominic, kwa ufupi wananiita Domi.
Dominic. Domi.
Yeah.
Karibu sana Mr. Dominic.
Asante.
How are you?
I'm fine.
Say hello to Angels.
Hello Angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Janet.
Okay, uko salama?
Yeah, niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Yes, how are you?
I'm fine.
Salimia Angels.
Hi.
Waeleze jina.
Majina ni Violet ama Vayo.
Vayo.
Yes.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu.
Asante.
Yes. Now Mr. Dominic, najua tulikuwa tumezungumza, ukaniambia kuna wageni ambao unataka kuwaleta hapa siku ya leo kwa sababu kuna vitu imekuwa ikiendelea kwa maisha yako na kwa familia na unataka suluhisho, si ni kweli?
Ni kweli.
Yes. Now before hata tuendelee, uniambie shida iko wapi. Nataka kujua this lady hapa Janet ni nani kwa maisha yako? Mmejuana kwa muda upi na mambo inaendeleaje kati yenyu?
Vile nimesema ni Domi.
Yes.
Huyu ni wife wangu, tumekutana 2 years ago. Nimemuoa akuwe my wife.
Mumekuwa pamoja for 2 years.
Yeah, for 2 years, yeah, sasa.
Okay. Mambo iko aje?
Mambo inaendelea lakini si vizuri vile juu kuna shida iko kati yangu na my wife.
Your wife.
Yeah.
Okay.
Yeah, na ndio nimeleta hii kikao ili tuone kama unaweza tutatulia.
Okay. Kwa sababu pia tunaona labda umri kidogo, una miaka ngapi?
Niko miaka 50.
Miaka 50.
Yeah.
Okay, so hii ni ndoa yako ya kwanza?
Hapana, hii ni ndoa ya pili. Hii ni ndoa ya pili.
Oh, hii ni ndoa ya pili. Okay.
Yeah.
So ulikuwa na mke mwingine.
Yeah, nilikuwa na former wife, alikuwa first lady wangu.
Okay. Aha.
Yeah.
Okay. So yeye nini ilitendeka kwake?
Yeah.
Kwa nini uliachana na yeye?
Huyu bibi yangu wa kwanza tulikaa for 22 years.
Okay.
Yeah, na tukapata watoto watatu.
Oh.
Sasa huyu wife wangu aliambiwa mama yake ni mgonjwa. Akaenda kwao, ni kama anaenda kuangalia mama yake. Walikaa wakakaa kama miezi 5 bila kurudi nyumbani. Sasa nikaingiwa na wasiwasi.
Aha.
Kwani kunaenda namna gani? Hiyo miezi ni mingi kama hajarudi nyumbani.
Kweli.
Nikaanza kuchunguza. Nilikuja kugundua kumbe wazazi wake kuna watu walikuwa wanataka kuoza huyu bibi yangu kwao. Juu huyu jamaa alikuwa na pesa kuliko mimi.
Wazazi wa mke wako wa kwanza walikuwa wanataka kumuoza kwa mtu mwingine na ako na mume tayari. Okay.
Juu huyu alikuwa na pesa kuliko mimi.
Okay.
Sasa
Kwani haukukuwa umenunua bibi?
nilikuwa nimenunua lakini
Na kwa nini wakunyang'anya wapatie mtu mwingine?
juu ya pesa eti.
Okay.
Juu huyu mzee alinizidi kwa pesa.
Okay.
Ndio sasa waliona ni vizuri wauzie msichana wao huyo mwanaume ili wapate pesa.
Aha.
Wakati niligundua nilikaa nikaona sasa siwezi kaa peke yangu. Nikaona
So haukuenda kupigania mke wako?
nilienda. Wakati nilienda huko watu wa kule walianza kunidharau. Wakaniuliza, wewe ni nini? Ile tumali ulileta hapa ni kidogo sana. Wewe rudi huko kwenu. Kama ni mali yako ile ulileta hapa, tutakurudishia.
Okay.
Tutakurudishia tumali twako ukae na huko, usituletee shida.
Aha.
Sasa mimi nikakuwa kwao Mimi ni shida.
Okay.
Sasa nikarudi kwangu nyumbani nikakaa.
So walikunyang'anya msichana na wakakufukuza wakakwambia watarudisha mali yako. Okay.
Wakasema atarudisha mali yangu. Sasa ningefanya nini? Nikakaa peke yangu. Sasa unajua mwanaume hawezi kaa peke yake.
Okay.
Ndio ikafikia kiwango nikaona kama ule anatoa pesa mingi kuliko mimi, sina bahati pande ile.
Na huyo mke wa kwanza yuko wapi sasa?
Si wako na yeye. Sasa wakati walienda wakiozaoza, wakiolewa, si kuli backfire wapi? Sasa wakawachana na hiyo maneno. Sijui huyu alikuwa mahali alikuwa anafanya kazi ikabounce. Sasa ikarudi ikawa msichana hana mtu wa kuoa.
Okay.
Sasa tayari saa ile nishaoa ule my former wife. Sasa anaanza kurudi. Sasa atarudi wapi na sasa nishaoa.
Wewe ushapata mtu.
Nishapata mtu.
Walikudharau huko.
Yeah, na nika move on.
Uka move on. Sasa yeye anataka kurudi.
Anataka kurudi.
Hakuna nafasi hapa. Hapa hakuna nafasi.
So huyo mke wako wa kwanza tuko na yeye hapa siku ya leo.
Tuko na yeye hapa.
Ni huyu Violet.
Ndio huyu violence sasa.
Wewe ndio mke wake wa kwanza.
Ndio anakuja
Huyu mi ndio mke wako wa kwanza. Huyu ndio bwana wangu ya baba ya watoto wangu
Bwana yupi?
Mko na watoto wangapi?
watatu.
Okay. So wewe ulikuwa na mzee amekutolea mahari, watu wa kwenyu wakakudanganya uende uolewe na mtu mwingine tena.
Mimi nikitoka kwa mzee wangu, mi nilikuwa nimeenda kutembea nyumbani.
Sasa nataka hata before uendelee, umeachana na mzee wako sasa kwa muda upi?
Niko na miezi 6.
Umeachana na mzee wako sasa siku miaka ngapi? Nyinyi wawili mumeachana siku ngapi?
Hatujamaliza mwaka, ni miezi 6.
Miezi
Sikia vile anadanganya. Mimi hiyo wakati anasema miezi 6 na mimi nishakaa na kwa nyumba ya huyu mzee miaka 2.
Okay.
Sasa hii miezi 6 inakuwaje tena miaka 2?
Unaona vile ni muongo.
Eh?
Mumeachana miaka ngapi sasa?
Sasa miaka 3.
Miaka 3.
Mumeachana miaka 3.
Yes.
Na nikawa niko na huyu miaka 2.
Miaka 2
So,
Sasa huyu mtu ni muongo.
tukiishi. Yeye anasema miezi 6 na sisi tumekuwa tukiishi kwa nyumba moja miaka 2.
Si unaona vile yako. Hata tukiwa kwa hii kikao.
Sasa miezi 6 wapi? Alienda kwao miezi 6 na baada ya kukaa huko miezi 6 ndio mzee tukaanza urafiki. Kwa sababu alikuwa amekaa peke yake, mtoto pia ameacha. Makio aliacha mtoto mdogo. Amebeba wawili, ameacha mtoto mmoja. Huyu ni mwanaume.
Aliacha kababa.
Atakaje na mtoto aanze kulea mtoto mdogo? Ilibidi mimi ndio vile bado tulikuwa marafiki, tulikuwa tunakutana nje, nikabidi nikuje nikae hapa kwa nyumba nikisaidia pia huyu mtoto.
Okay.
Sasa ndio tukakuja tukakaa, ndio sasa maneno tena ikaanza, ikawa huyu mwanamke vile alisikia naishi, ndio akaanza kukuja. Sasa inanipatia stress kwa sababu mimi pia sina amani kwa hii ndoa.
Na shida yangu kubwa, ile kubwa, juu nishaoa.
Yeah.
Huyu mwanamke hawezi kubalika hapa kwetu mpaka warudishe mahali.
So wanafaa warudishe mahari ulipeleka kwao.
Ile walikuwa wananiambia niende nitarudishiwa.
Yes.
Saa hii ndio nataka mali yangu, ndio nipeleke hiyo mali kwa mke wangu.
Kwa mke wako huyu. Okay.
Juu mama imekuwa mbaya. Hii miaka nimeishi na huyu wife wangu hatujapata mtoto. Na hatuwezi pata mtoto kimila yetu.
Okay.
Mpaka kama ulikuwa umeoa, hiyo mali kwanza irudi ndio mpate watoto. Imagine ukilala na wife, nikilala na yeye sitoi sperms.
Na mimi hii miaka yangu vile imeenda, mimi siwezi endelea kukaa kwa hii ndoa kama sina watoto.
So ngoja, ukilala na yeye hautoi sperms?
Hakuna.
Sitoi sperms, nafanya kazi bure, nachoka bure.
Kwa nini hautoi sperms ukilala na yeye?
Kimila yetu kabla ile mali ilienda huko kurudi, siwezi pata watoto.
Okay. So ni kama umefungwa.
Nimefungwa, nimeshikwa.
Lazima warudishe mahari.
Ikirudi hata kama ni ng'ombe 2 tu imerudi, hiyo siku nikilala pengine nitapata mtoto.
So kwa nini amrudishi mahari ya wenyewe na wewe ulitoka kwa mzee wako kuenda kwa mwingine?
Mimi sikuwa nimetoka kwa huyo mzee wangu. Nilikuwa nimeenda kutembea tu. Sasa hiyo harakati ya kutembea, yeye na kiherehere yake akaenda kutafuta hii malaya yake akaweka kwa nyumba.
Gani? Mimi usiniite hiyo majina yenye unaniita.
Unaona?
Mimi si tafadhali. Wewe ndio ulitoka kwa nyumba yako.
Uliacha kwa nyumba yako kaenda. Sasa wanaitana malaya.
Ulitoka ukaenda. Sasa hapa unaona hii ni plan B. Unajua alienda huko akifikiria huko anaenda kupata pesa mali mingi. Sasa vile alienda huko akapata kule kume ili bounce. Ndio sasa anataka arudi hapa. Mbona ukuje uharibu hapa? Unataka kuharibu mali mbili.
Na to make the matter worse, wakati nilikuwa na huyu mwanamke hakuwa anajua kuoga.
Eh?
Imagine nikikula maini nilikuwa nafunika mafua juu ya harufu mbaya. Hata alifanya vizuri akaenda, sasa nikapata kitu ya maana.
Thank you.
Okay.
Sasa hata huko kwao saa hii watu wanakufa.
Asante Dominic.
Saa hii wamekufa wangapi? Juu
Kwao watu wanakufa kwa sababu ya nini?
hii kimera juu nimeoa na ashaolewa pia, alikuwa anajaribu kuolewa. Sasa kwao hii kimera ya kwetu inafanya watu huko wakufe. Sasa tumezika wangapi?
Ya kurudisha mahari.
Si unajua mtu akikufa lazima ni waniite.
Tukienda tumezika, tunakaa kikao na wazee. Hata hao wazee wanasema hii kitu inakula watu wetu ni ndoa ya huyu ya Dominic na huyu bibi yake.
Okay.
Na sasa hawajai rudisha mahali.
So wewe kwenye watu watano wamekufa kwa sababu ya kutorudisha mahari ya wenyewe.
Watu watano walikufa na si nini juu ya kurudisha mahali. Waligonjeka na wakakufa. Hata kuna mwenye alikufa, babu yangu ako na miaka 90 na alikufa, na si alikufa juu ya mahali.
Okay.
Na hiyo mahali yenye anadai hakuna, tulipewa ni wakakula ikaisha.
Ni hiyo mahali iliua yeye. Kimila kwetu. Ni hiyo.
Okay.
Sasa kwa hivyo akae kijua mahali hakuna, lakini mimi narudi kwangu
Kwako iko wapi?
Hakuna kwako iko hapa.
hapo kwa Dominic, kwa hapo kwa Dominic
Hakuna kwako, hakuna nyumba yenye
Sisi tusha move on.
unarudi wapi?
kwangu.
Sisi tusha move on.
Unarudi kwako wapi?
Hakuna kwako iko hapa.
Narudi kwangu kwa sababu
Hakuna mahali penye
Uliolewa.
Dominic ni baba ya watoto wangu na ni bwana yangu.
Okay.
Hapana, hapana.
ile wakati ulikuwa unaenda wakati alikuwa na ulikuwa unaenda ile wakati ulikuwa unaenda huko ukienda uolewe mahali tena mahali pengine na yule mwanaume mwenye ulikuwa unaona ako na pesa sana, haukukuwa unakumbuka uko na nini bwana?
Hili sio bwana wako.
Hapo wazazi ndio walikuwa wamenisingizia, lakini mimi sikuwa nimetaka.
Wewe wacha kudanganya. Wacha kudanganya mbele ya watu.
Lakini mimi nilikuwa na roho
Unaona? Hata mimi mwenyewe sina nguvu juu ya hii mambo ya hii ndoa
Okay.
na mimi
yetu.
Ngoja.
Juu ya hawa watu vile wamenikosea. Nilikuwa naenda kwao wananifukuza. Sasa hata sina nguvu juu ya mahali yetu. Nataka mali irudi ndio na hata mimi nipate nguvu ili nipate kupata watoto.
Okay.
Hawa watu wanadanganya sana.
Ile wakati alikuwa anaonyeshwa madharau kwenyu akikuja kukufuatilia, ulikuwa wapi ukumtetea? Sasa ndio unakuja kusema hapa ati ni bwana yako.
huyu ni bwana yangu.
Alikuja nyumbani kwenu,
Na si mimi sio bwana yako.
Huyu ni bwana yangu na ni baba ya watoto wangu.
Wewe usiongee hivyo nitakugonga.
Wacha nikwambie, wewe ni bwana yangu.
Wewe wacha kuongea hivyo.
Wewe ni bwana yangu.
Wewe si bibi yangu. Mimi nitakuchapa.
Hakuna mahali penye naenda.
Hii ndio bibi yangu, huyu ndio bibi yangu.
Huyu ndiye ataenda.
Huyu ndio atakuwa bibi ya watoto wangu.
Hakuna mahali penye naenda.
Mimi sikujui. Tushaendelea sisi, tushaendelea na familia yetu.
Unanijua, nimekaa kwako miaka 22.
Okay.
Kwa hivyo huyu mahali ulikuwa umeoleka, enda ukaendelea. Wacha kuharibu familia ya watu wale wengine.
Hapo ni wazazi walikuwa wananiforce, lakini sikuwa natarajia kunitoke kwa kwako.
Wazazi wako ndo walikuforce uende mtu mwingine.
Niende kwa huyo mtu mwingine, lakini halafu sikuenda.
So ulienda kwa mtu mwingine.
Nijue niko na bwanangu na wewe ni baba ya watoto wangu, siwezi nikaenda huko.
Alafu sasa wacha
Sasa mimi nataka kujua because wewe kama ni mila nataka useme ukweli, okay?
Lakini ni kweli, ni ukweli.
Kama ni mila inaua watu wa kwenyu nataka uniambie ukweli. Sawa?
Yeah.
Ni watu wa kwenyu wanakufa kwa sababu hamjarudisha mahari ya Mr. Dominic.
ukweli.
Ni ukweli,
Okay?
Sasa si unaona wanaharibu mama yangu.
lakini hiyo mimi nilitoka ndani. Huyu ni bwana wa baba, ni baba ya watoto wangu.
Ni kweli.
Watu wa kwenyu wanakufa kwa sababu hamjarudisha mali ya Mr.
Si ndio?
Dominic.
Sasa hataki kukubali.
Hajakufa juu ya hiyo.
Si umeniambia hapa sasa hivi wanakufa juu ya hiyo.
lakini kukufa si wanakufa,
Hiyo si kimila yetu, hiyo ni kimila kina mama yetu.
Wanakufa juu ya hiyo. Kimila ya kwetu, msiporudisha mahali lazima
Lakini
lakini si wanakufa.
watu wa kwenu wakufa. Saa hii nimezika watano wa hawa na
kukufa wanakufa juu ya nini ya
Yes.
juu ya kimila yetu.
Yes.
Kabla hawajarudisha hii mali lazima wataendelea kukufa.
So mtu akikufa mnaenda mazishi, wazee wanaketi chini mnaongea.
Hapa wataisha. Wanakaa chini. Wanaona ni nini inaua watu hao.
Wanasema kitu inaua hao watu ni hii ndoa yenyu.
Ni ndoa yangu.
Na kwa sababu hawajarudisha mahari.
Na kwa sababu hawajarudisha
Okay.
wewe tangulete hiyo mahali umewahi hata kuja tu usalimie mama mwambie ndio hii sukari nimeleta, ama ni hiyo tu mahali peke yake tangulete, hujawahi leta tena sukari?
mahali ya kwetu. Nimekuwa nimekuja nimeleta mahali.
Ama sikutembea mtu si
Sukari ingine ya kufanya nini nilitoa mahali.
Sasa mambo ya
ukitoa mahali
Nilikuwa
sukari ndio ilikuwa inafanya uende uoleke tena mahali pengine, ndio
hivyo.
sukari ndio ilikuoa.
upate wa kukuleteanga sukari kila wakati baada ya Domi
Hapana, salamu
Wacha mdomo.
ameoa familia yenyu ama amekuoa wewe?
amenioa mimi, lakini lazima mpaka aende asalimie wazazi nyumbani. Hawezi kaa ati juu alileta mahali akakaa tu. Hata hiyo mahali yenye anadai hakuna.
Sasa itabidi
Iliisha. Kwa hivyo hiyo mali iliisha, mimi
Sasa
na si mtaisha mkufe.
narudi kwako. Huyu uangalie penye ataenda.
Juu hapana, mimi siwezi
Mimi
Huyu
kubali.
nitaenda wapi?
aende, lakini mimi si uko na watoto wangu, uko na mtoto wangu, mimi nikaenda na wawili.
Kikwetu.
Narudi, hata watoto wananiambia wanataka dadi.
Kikwetu. Unaona kimila ya kwetu?
Narudisha watoto wako na
Dadi, kimila yetu.
Wewe leta watoto na urudishe.
ninakuja kukaa, lakini wewe mimi hii
Alete watoto, mimi sijakataa watoto.
Kimila.
malaya yako
Ngoja.
Hapana, mimi sijakataa watoto. Umesikia akisema vizuri, watoto anataka arudishe. Rudisha watoto kwa sababu si nilikuwa nakaa hata na huyu mkababa huyu mwingine. Mrudisha huyu au wengine wawili walete, tutaendelea kukaa nao.
narudi pia. Pia mimi narudi nao na kwa
Wewe nayo hapa
So
mzee wangu.
hakuna nafasi.
mumegawanya watoto.
Hatujagawana. Huyu mdogo anapenda baba yake.
Huyu alienda na watoto.
Okay.
Yeye akasema anabaki na baba ya. Mimi nikamwacha nikasema naenda kutembea na Sasa hiyo harakati ya kutembea ameshaoa huyu.
Okay.
Mimi sijui huyu malaya alitoa wapi.
Okay.
Mimi
Wewe uko na wawili.
Usijaribu kuniita hiyo majina yenye unaniita.
niko na wali. Mimi
Okay.
Unaona hata bibi yako hana heshima.
wawili hawa na warudisha mimi mwenyewe nikirudi kwa mzee wangu.
Hana hata heshima.
Huyu mwenyewe ajue penye atapeleka, lakini mimi narudi kwa nyumba yangu nikae na mzee wangu na baba ya watoto wangu.
Okay.
Malaya ya huyu apunguze.
Malaya gani wewe?
Wewe utaenda, utaenda, utaenda.
Wewe hauna heshima. From the word go, wewe hauna heshima.
Wewe utaenda.
Unasikia?
Mimi ndio niko.
Niko na heshima kwa sababu hiyo miaka yenye nimekaa na yeye kwa ndoa, hiyo miaka 22.
Mimi ndio niko hapo.
Kimila ya huku kwetu, kimila ya huku kwetu haikubali mwanaume awe wanawake wawili.
Kama niko kwangu, itabidi uende. Naenda wapi?
Okay.
Kwa hivyo siwezi kaa na huyu,
Itabidi.
Uh-huh.
Wewe ukiwachika,
ninakaa na huyu.
Okay.
Kwa bibi yangu ndio huyu.
akiachika, ukiwachika achika.
Warudishe mali yangu, maisha yao iendelee vizuri na pande nyingine iendelee vizuri.
Na mali hakuna.
Okay.
Mimi hao watoto walienda na wao nimemwachia.
Okay.
Mali hakuna.
Nitapata wengine na huyu bibi mwingine.
Okay.
Sina shida na yeye.
Mali hakuna. Mali alileta na hiyo mali ya miaka yote na wakakula wakaisha, ikaisha yote.
Na si mutaisha. Si watu wako wataisha.
Kwa hivyo hakuna mali yenye
Sasa hivi hata kuna mtoto wake mkubwa mwenye ni
Ni
inarudishwa.
mgonjwa.
mgonjwa.
Hey.
Kuna mtoto mgonjwa sasa hivi.
Na anapelekwa hospitali, ugonjwa ionekani.
Mtoto wao mkubwa ni mgonjwa.
Wao wawili.
Ni
Anapelekwa hospitali, hajui shida iko wapi.
ugonjwa ionekani.
So ni hiyo mila ndo bado inamfanya anakuwa mgonjwa.
Na ataenda hivi karibuni. Tutaenda mazishi kwa hawa.
Wewe
Mtoto wako ni mgonjwa.
Hata pengine mwaka itaisha.
ni mgonjwa lakini si sana. Lakini tunamleta kwa baba yake atapona.
Sikia huyu mama.
Akikuwa kwa baba yake ako sawa.
Okay.
Hakuna mahali penye atagonjeka, lakini atafutie huyu bibi yake mahali pa kuenda, lakini sisi tunaenda kwa nyumba yetu. Tunakuja
Kwetu.
So hebu tuende pole pole ma'am.
kuishi.
Mimi nataka nielewe kitu moja because you are unapuuzilia maneno na nataka unieleze.
Sana.
Okay? Mtoto wako ni mgonjwa kwa sababu ya hii mila ambayo nasikia hapa.
Ni mgonjwa tu, si mambo ya mila, si mila, lakini
Ni mila ugonjwa ipatikani hospitali.
Ugonjwa ipatikani hospitali.
ni mgonjwa.
Ionekani na ataenda.
Na inasemekana ni hiyo mambo ya mahari ndo inaleta.
Na to make the matter worse, mila yetu inasema huyu akienda na watoto aingie nyumba ingine ya mwanaume, hao watoto hawafai kurudi.
Okay.
Sasa wale watoto nilizaa na yeye wanaweza baki kwangu ni huyo mmoja.
Huo mwenye uko na yeye. Hao wenye wameenda hawafai kurudi kwa sababu wameingia kwa nyumba ya mwanaume mwingine.
Hao wengine wakuja atafanya watatuletea maafa huku tutaanza kufa.
Hawajaingia?
Hawajaingia hata sijaenda.
Wako kwenyu.
Wako kwetu. Hiyo mpango ilikuwa ya wazazi wangu na mimi nikakataa, nikasema mimi narudi kwa mume wangu, baba ya watoto wangu.
Walikuwa waende.
Okay.
Kwa hivyo mimi nimeamua narudi kwa baba ya watoto yangu, tukae milele.
Sisi hatuwezi kubali. Sisi kwetu hatuwezi kubali.
Sasa utajilazimisha kwa mwanaume mwenye ambaye ameshaamua hataki. Ile wakati ulitoka, ulishatoka ukaenda.
Siwezi jilazimisha.
Sasa unamlazimisha, unasikia akisema hataki, yeye ashapata.
Itabidi atake juu ni baba ya watoto wangu. Wewe mwenyewe huna mtoto, utakaje kwa mtu mwenye ako na baba ya mtoto?
Tutapata, niko na imani tutapata. Tutapata mtoto wewe.
Wakati mahali imerudi sasa, si nitaanza kupata spams zitatoka.
Yes.
Okay.
Nitapata watoto sasa hizi toi spams juu hawajarudisha mali yetu.
Yeah.
Kwa hivyo wakirudisha mali yetu nitazaa na watoto.
So hiyo mahari unataka kuniambia imekufunga wewe utoi sperms?
Si nisitoe spams.
Imefanya mtoto wenyu hapa anagonjeka, ni mgonjwa na atakufa, na kama hatarudisha mahari.
Na atakufa, na atakufa.
Na tena unasema inafanya watu wakina hawa wanakufa mmoja baada ya mwingine.
Tumezika watano. Tumezika watano. Si ndio huyu hapa, simuulize.
Na tena ujue next time matanga ikitendeka huko kwao sitakubali uende.
Ndio huyu.
Sitakubali uende.
Sasa unaona.
Kila wakati ametoka akikuja kwenyu matanga, akikuja kwenyu sitakubali next time.
Hata akujangi. Mbona matanga ikitokezea hata hawezi kuja kusikia wanapanga aje mipangilio.
Si anatuambia anakujanga anakaa na wazee.
Nimekuja kwenu mara ngapi? Mara tano nimekuja kuzika watu wenu mara tano.
Akai na wazee, yeye anaendanga. Yeye anakujanga tu kwa matanga, lakini kwa umati ya watu hawezi kuja kukaa kamiti asikie wanasema nini.
Kwani unataka akuje kwa sababu si mumeachana ama?
Na washanifukuza, wakaniambia watarudishia mahali.
Hatujawachana. Nilikuwa nimeenda tu kutembea, si kuwachana. Kuna kuwachana ile kubeba vitu zako na kuna kuwachana ile na ile ya kukaa kwenyu.
Walinifukuza wakarudi. Hapana.
Sasa mimi sijaenda, hata vitu zangu bado ziko kwake.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi siwezi kubali mambo yako.
Sasa ngoja niulize swali, mumekuwa apart, hamjakuwa pamoja for 3 years now.
Yeah.
Sasa wewe utasema aje bado huu ni mzee wako?
Ni mzee wangu kwa sababu manguo zangu ziko kwake, mtoto wangu mdogo
Ati manguo zake bado ziko pale.
Nishachoma.
last born nilimwacha kwake.
Yeah.
Aya, bado niko na watoto wake. Sasa huyu bado ni mzee wangu.
Yes.
Hao si watoto wangu.
Aya, nikienda nyumbani,
Huyu hata labda hao watoto wengine si wako.
Si watoto wangu. Wakienda kwa mzee mwingine, kimila kwetu wakubaliwi.
Hata si wako.
Hiyo ni familia ingine na hii ni ingine.
Utajuaje kama hao watoto hata ni wake?
nikienda kwetu hatukuwa tumekosana, tuliwachana tu salama.
Wacha kujiforce kwangu.
Sasa imefika mahali amekataa kunifuatilia ajue kiini ni nini, analeta huyu malaya, anasema
Mimi siwezi kubali wewe. Wacha kujiforce kwangu wewe. Haya,
Mara ya nani?
amemuoa.
Mbona unajishinda una insist
unaita bibi yako malaya?
Huyu ni malaya.
Wewe wacha kuita maruni, nitakuchapa hapa.
Mimi ndio bibi yako huyu, mimi sijui huyu uliokota.
Nitakuchapa saa hii. Hii si malaya wewe.
kubali kuachika.
Wewe ni baba,
Hii si
Kama umewachika
wewe ni baba ya
malaya wewe.
kubali
Wewe
watoto wangu.
kuachika.
ukiangalia hapa unaona malaya.
Kubali kuachika kama umekubali kuachika.
Wewe, wewe.
Huyu ndio malaya.
Wewe uende urudishe mahari.
Huyu ndio ananiharibia ndoa.
Wewe.
Ukubali kuachika.
Kati yao nani malaya?
Hakuna hapa malaya
Alafu
Ni wewe kwa sababu wewe ulitoka ukaenda kwa mwanaume mwingine.
mzee, hakuna hapa.
Huyu ndio ananiharibia ndoa yangu.
Tena inajulika. Tena
ulienda ukaacha
Na niko na watoto
inafahamika ulitoka
ndoa.
wake
mwenyewe.
Sasa unabibiwa aje?
na huyu hana azai.
Nitazaa.
Sasa yeye atoke, mimi niende nikae kwa nyumba yangu na watoto wangu.
Wewe ndio umetufunga, ulienda kutufunga.
Na pia huyo hao watoto wenye nilienda nao na waleta na vitu zangu, mimi narudi kwangu.
Lakini we mzee, kitu ambayo unataka ni unataka mahari irudishwe ndo hizi shida zote ziishe.
Utaleta maafa. Mimi ziishe. Sitaki bibi huyu, tushamalizana.
Okay.
Na ashaingia kwa boma nyingine. Kwa hivyo watoto hawezi rudi kwetu.
Yeah.
Atarudi.
Tutaanza hata sisi kukufa.
Hiyo kwetu ni kimila mbaya sana.
Okay.
Huyu sijui kwa nini ana force. Na aliniacha
Madharau yenye ulionyeshwa, madharau yenye ulionyeshwa vile ile wakati ulienda. Unakumbuka wakati ukiniambia unaenda wamekuita uende usolve maneno.
Na watu wao na watu hawa
Akaenda walimuongelesha vibaya sana. Nikamuuliza sasa ni nini bado ulikuwa unaenda kufuatilia huko?
walinitukana. Wakaniuliza, hii tumali, hii tumali, hii tumali ndio inafanya ati ukuja hapa. Hebu rudi kwako, amka saa hii. Hata walinipiga teke. Nikaenda akasema tumali zako utaletewa huko kwenu.
Mandugu zake.
Sasa unarudi tena.
Na sasa saa hii mbona wataki kurudisha?
Iwezekani. Iwezekani kwa huyu.
Lazima nirudi kwangu juu huyu ni baba wa watoto wangu.
Kwa nini familia yako ilimumistreat mzee?
Alikuja na madharau, lakini baadaye niliwakalisha chini nikawaambia msimfanyie madharau huyu, anafaa aheshimike.
Si madharau kulikuwa tumeenda mazishi.
Sasa wakarudi
Kwa nini familia yako walikuwa wanataka uolewe na mtu mwingine?
juu alikuwa na mali, lakini mimi sikutaka juu penye tulitoka, juu penye tumetoka na huyu, tumeanzia huyu na maisha tulianza na yeye maisha ya chini hadi tumefika hapo.
Walikuwa wanataka pesa. Ule alikuwa na pesa kuliko mimi. Na ndio sasa waliona mimi sifai.
Ndio maana singeweza kutaka tufikie hiyo wakati mimi nimwache huyu bwanangu, mimi niende kwa huyo wa mali. Ndio nikaamua mimi narudi kwa bwanangu.
Hiyo imeisha.
Mimi nikasema ninakuja kwa bwanangu na watoto wangu.
Hiyo imeisha. Mimi sio bwana wako.
Mimi wewe ni bwanangu.
Mimi si bwana wako.
Wewe ndio tulianza na wewe maisha.
Unajua amebadilisha maneno sana.
We, mimi si bwana wako.
Wewe ndio, yeye ndio tulianza na yeye maisha.
Sasa niulize, kwa sababu yeye anakukataa na wewe unasema unataka mkwe pamoja, unataka hizi mavitu mbaya ziendelee
Niko na
Ziendelee.
kutendeka
Na akirudi sisi tunaanza kukufa.
hapana, hizo vitu tulitoka, sisi tulitoka ndani.
kwenyu?
Kimila yetu hata sisi tunaanza kukufa.
Okay.
Sisi tulitoka ndani.
Kwa hivyo aenda aliolewa tu mahali alienda.
Sisi tulitoka ndani.
Okay.
Sisi tulitoka ndani. Si kuenda kuoleka.
Hatumalizie hii maneno. Shida yote ni huyu.
Huyu ndiye ameleta shida yote.
Ndio analeta hii shida kwa hii mboma.
Mimi
Simrudishe tu mahari, alafu maneno watu na uende penye unaenda, tuache tukue na amani.
Ishe. Wale na huyo bwana.
mahali alileta na mahali iliisha. Hiyo miaka yote 22 mahali hakuna hata moja ngo, hakuna. Na hakuna mali yenye tunarudisha. Tutatoa wapi ingine yenye tunarudisha? Watu walikula, wakakula, wakamaliza.
Kumaanisha sasa mtaisha.
Hakuna mali ingine yenye tutarudisha.
Itamaanisha sasa nyinyi mnaisha.
Kwa hivyo wewe ubebe vitu zako uende, na mimi nibebe zangu nirudi kwa bwana wangu na mambo iishe.
Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tusha move on.
Wewe uko na haja, huyu ako na haja, vile nimeona hii maneno, ako na haja ya kumaliza huyu mwanaume. Ndiye akuje abaki sasa kwa hiyo boma na abaki na mali yenye iko hapo.
Anataka kunimaliza hata mimi.
Because unasikia mzee akisema vizuri, Domi anasema vizuri, huyu akirudi, huyu ataisha kwa sababu hata afya yake si mzuri.
Anataka kunimaliza hata mimi. Tunaona vile nimedhoofika.
Okay.
Niko karibu hata mimi kwenda.
Afya yake si mzuri saa hii.
Lakini wakirudishe mali yetu.
Hiyo ni stress juu ya sijarudi.
Sisi tuwezi mali.
Stress gani?
Hiyo ni stress.
Kimila ya kwetu lazima urudishe mali.
Ai, kwanza sasa hivi anaishi na mimi hata afadhali. Hiyo mambo ya mahari tu ndio inamsumbua.
Hiyo ni stress. Hiyo
So wewe mzee umedhoofika kwa sababu ya hizo mila bado?
Juu ya hii mali.
Hiyo ndo inakusumbua.
Wakati wataleta, wazee watakuja, watachinja moja.
Aha. Okay.
Wamwage damu chini, wamalize, waondoe hii, waoshe hii
Yes.
Kisirani ya huyu mwanamke.
mikasi yote. Sasa huyu anataka kutumaliza sisi wote.
Kisirani yake iende.
na
Amemaliza watu pande ile, sasa anataka kuja kupandiliza pande hii. Na haiwezekani kwetu.
kikwetu ukiletewa mali aturudishangi. Na hata hivyo imari yenye alileta hakuna. Watu walikula wakagawana, hakuna hata moja. Kwa hivyo yenye iko yeye achukue bibi yake juu ya zaingi aende, mimi nibebe mtoto wangu, watoto wangu wawili wenye nilikuwa nimeenda nao, mimi nirudi kwa bwana wangu na maisha yetu iendelee.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Okay.
Kimila kwetu.
Sasa mimi nataka niulize kwa sababu this is a lot on you as a new wife. Si ni kweli Janet?
A lot, a lot, a lot. Hata nimeshtuka. Nimeshtuka kwa sababu ni kama mi pia niko na pressure. Watu wa kwetu wanataka nilipiwe mahari. Siwezi kuwa naishi na mwanaume na already tumeishi miaka 2. Hakuna chochote kimepelekwa kwetu. Na just because of huyu bibi mwingine.
Tapata mtoto. Tapata
Sijapata hata mtoto. Na mimi na hii miaka yangu saa hii siwezi endelea kukaa hivi. Siwezi. Ni pressure iko ndani yangu.
kwa kitanda tunafanya kazi bure.
Huyu mama pia anashinda, ameshinda.
Ni kama kushimba hapa kwa mtaro bila kujua unachimbia nini.
Yeah.
Unachimba na chimba na chimba na chimba, hakuna kitu inatoka, hakuna mazao.
So kati ya nyinyi wawili pia mahusiano yenu kidogo kuko na mko na shida.
Shida. Shida.
Kuna shida, kuna shida.
Nataka mtoto na huyu wife wangu. Lakini iwezekani. Sisitoe sperms. Hiyo kazi yote unafanya bure.
Na ni uko sure ni kwa sababu ya hiyo mahari.
Hakuna. Ni kwa ajili ya hii mahali.
Hiyo ndio inafanya
Ni mahali.
Na hiyo
Hawa
inakufunga.
Na sasa unajua huyu anataka huyu sasa unajua
warudishe mali yangu yetu. Hawa warudishe mali yetu.
mali,
ashajua vizuri sana hiyo mahari ndio inaleta hii shida.
Warudishe, warudishe.
Na sasa because ashajua hii mahari pia ndio inaleta shida kati yetu, hawezi rudisha.
Kweli.
na hiyo mali iko wapi?
Hawezi kubali hata kama iko. Ndio niendelee kufungwa kama usiwezi nini za na
Hiyo
Uzaa mtoto.
pia mzee anaendelea vibaya.
mali alileta.
Mimi pia kwetu napewa pressure.
Yeah.
Lazima mahari ipelekwe nyumbani. Haiwezi pelekwa nyumbani.
Hiyo mahali
So wasipopeleka nini inatendeka?
Inamaanisha kwamba mimi itabidi tu sasa nijitoe.
Itakuwa divorce.
hakuna cha
Itakuwa divorce tena.
Okay.
itabidi mimi
Na sasa hata nikienda, unajua bado hauna chako kwa sababu mzee hatakubali kukuchukua.
Hakuna
atakubali kwa sababu niko na watoto wake.
Hawezi, amesema hata yeye ataisha.
kimira. Kimira.
Kimila yao yeye ataisha. So you are also on the losing end.
Hawezi isha. Unaona?
Wewe pia
Hata watapoteza.
Mimi nikirudi kwake mambo itakuwa mzuri.
unapoteza.
Hata gonjeka vile anagonjeka hivi.
Hakuna, huyu ni shetani mkubwa.
Atakuwa tu sawa, atakuwa
Okay.
Huyu ni shetani mkubwa huyu.
na afya, maisha
Wewe.
Huyu anamaliza watu.
itaendelea vile ilikuwa inaendelea.
Huyu anamaliza watu chini ya maji huyu.
Hautaona vile atagonjeka vile
Na anajua kile kitu anafanya huyu.
hakuna.
Si watu wa kwao wamekufa watano.
Unaona vile
Mimi nimeshika watu wa hawa wangapi?
Tano.
Ni kwa ajili ya hii mahali.
hao watu watano wakukufa juu
Yes.
Watoto wao walisema watarudisha na hawajairudisha.
ya hiyo mali.
Hata huyu atakufa hivi karibuni huyu. Na huyu mtoto wangu ako hospitali atakufa juu ugonjwa ionekani.
Hawa watu watano kukufa,
Yeah.
hao watu watano
Kwa hivyo
Okay.
kukufa wajakufa juu ya mali.
anaelekea kwa kaburi, tutazika. Kwa hivyo ningetaka waadvisiwe warudishe mali ili watu waendelee na maisha.
Mali itakuja inaingiliana wapi na kukufa? Hawa watu waligonjeka.
Ngoja.
Waadvisiwe warudishe mali.
Yeah.
Kama wazee wa kwake wangekaa chini, waona watu wote wamekufa kwa ajili ya hii kitu kidogo, wangerudisha hii mali, msichana wao abarikiwe, aolewe kule alikuwa anaolewa, aendelee na maisha.
Okay. Yeah.
Ama wakae na yeye, akae kwao, kama hezi olewa mahali pengine, akae kwao, but
Na mimi
Yeah.
warudishe mali watu wakuwe na amani.
na amani
Ama anataka azike mtoto wake kwanza, ndio mali irudishwe.
Unataka kuzika mtoto wako?
Siwezi zika mtoto wangu na agonjeki,
na atakufa
Na kama Dominic amesema huyo mtoto ni mgonjwa, na hata wewe mwenyewe umesema huyo mtoto ni yeye mwenyewe,
ana ugonjwa.
ako hospitali.
wewe mwenyewe umesema huyo mtoto ni mgonjwa, mumeenda kwa mahospitali zote hawajapata magonjwa, hawajapata ugonjwa ya huyo mtoto.
Hawezi kufa.
Okay.
Hawezi kufa. Nikienda kwa
Kwa hivyo atakufa,
Hawezi kufa.
hawezi kufa.
Wewe unajua shida ya mtoto ni nini?
ajui ya mabingwa.
Shida ni nikirudi tu kwake hivi mtoto anapona.
Oh.
Okay. Ukirudi kwa mzee mtoto anapona.
Oh, oneni huyu mwanamke, ona huyu,
Anapona. Hata huyu mzee wangu atapona.
Okay.
Atapona. Saa hiyo magonjwa yote hatakuwa nazo.
hao watu wote wamekufa, uoni?
Okay.
Atakuwa tu ako na afya yake mzuri.
So according to you, mkirudiana magonjwa yote, shida yote inaisha.
Yote inaisha.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mashida zote zinaisha.
Vile nilikueleza,
Okay.
Hata nikirudi tu saa hii utasikia mtoto ana ugonjwa.
tukioa mwanamke, nilikueleza, tukioa mwanamke atoke aende kwa mboma ingine, hafai kurudi hapo,
Sasa lakini
Okay.
kimila yetu.
Yeah.
Na ndio naona hii watu wote wanakufa mpaka ile mali irudi, ndio maisha yaendelee mzuri.
Yeah. Yeah.
Hata huyo atabaki bila mtoto, wote wataisha wasiporudisha hii mali.
Na mimi sikuwa nimeenda kwa hiyo boma. Au wazazi wangu ndio walikuwa wanakuwa na hiyo mpango niende, lakini mimi mwenyewe
Tamaa, tamaa, si unaona? Waswahili walisema
Hakuna, lakini hiyo
juu nilikuwa nakupenda.
tamaa huua fisi,
wakati walikuwa wanapanga.
Mimi nilikuwa nakupenda, nikakataza wazazi wangu sifati mali hiyo.
tamaa huua fisi. Nyinyi mnaishi juu ya tamaa. Shauri yenu hiyo, ni shauri yenu ama namna gani?
Mzee wangu tulianzia chini mpaka saa hii tumezaa watoto watatu, siwezi nikamuacha.
Shauri yenu. Wacheni kumaliza watu wale wengine juu ya tamaa ya pesa.
Ndio maana nikatoka huko, nikakataa.
Unaelezwa, si nilitoa mahali kwenu.
Ndio maana mimi nikasema mimi narudiana na mzee wangu.
Sasa hakuna, tulisharuka hiyo mpaka.
Hiyo lazima nirudi kwangu.
Tusharuka hiyo mpaka. Sasa hili ni mambo ingine. Kama watu wanakufa, wewe utarudi? Huwezi rudi.
Lazima hawakufi juu ya mali.
Utaforce. Alafu huwezi force.
Kufi juu ya mali.
Wanakufa juu ya mahali.
Na hiyo mali hakuna yenye unasema nirudishe, hakuna.
Tumezika watu, si ni kimila. Tushawaambia mara ngapi?
Walikula wakamaliza.
Wazee wa huku kwetu wamekaa, wazee wa kule kwao wamekaa, wote wanaona shida iko wapi.
Yeah.
Dominic, uambie huyu mwanamke hata kwenda kwake imekusaidia kwa sababu vitu mingi yenye alikuwa anafanya hapo kwa nyumba umesahau. Mwambie ile vitu mingi yenye
Mingi.
Vitu gani?
amekuwa akifanya kwa nyumba yenye ile mwaka wa kwanza Dominic ameniambia vizuri.
Mimi nimekuambia hata nikilala na yeye.
Ile mwaka wa kwanza wameoana tu, hata hawajapata mtoto wa kwanza tayari alikuwa ashaanza kutembea nje kama bado ni msichana mdogo. Kwa hiyo ni mwanamke mwenye tangu kitambo amekuwa tu mtu wa kuangalia nje.
Juu ya makelele.
Macho yake haikui kwa mtu mmoja.
Kwa mzee wake.
Juu hiyo makelele zake, huyu naye ako na shida fulani. Anakupigia makelele, makelele, makelele. Inabidi uende kukaa kwa rafiki yako, na yeye alikuwa anadhania nimeenda kwa bwana mwingine, lakini nilikuwa nimeenda kujitetea kwa rafiki yake.
Alikuwa mtu wa kwenda nje sana huyu.
Lakini makelele, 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 akikuja hujapika vizuri, chakula vizuri, sijui
Na si unaona the last minute.
Last minute ameamua kutoka.
hii chakula ina test aje, akuli.
The last minute waliamua aje aende aolewe.
Haya, baadaye anakula na anasema chakula ni mbaya.
Kuoga aogi.
Utakulaje? Utakulaje chakula kama ni mbaya?
Mwanamke anapika chakula hata hii haweki chumvi, haweki nini.
Unaona? Mimi sasa mimi nilikuwa na
So pia nyinyi mlikuwa na shida kwa ndoa yenu.
Kubwa kubwa juu ya huyu.
huyu makelele mingi hadi natoroka naenda kwa rafiki yangu.
Huyu ni alikuwa mtu mbaya sana. Na hata nashukuru alienda.
Oh.
Sasa nikienda kwa rafiki yangu, huyu ananiambia ati, oh, kwa nini umeenda kwa bwana mwingine? Na sijaenda kwa bwana mwingine juu ya makelele zake. Nasema wacha
So mkikosana wewe ulikuwa unaenda kwa beshte yako.
kwa rafiki yangu msichana.
Okay. Yes, yes.
Sasa nasema wacha nimeenda kwa
Yeye anafikiria tu umeenda kuona mwanaume.
Kwa hivyo
mwanaume mwingine, lakini hizo makelele zake ndio zinafanya natoka, nasema wacha niende pale
Okay. Ndo zilikuwa zinafanya unatoka.
ndio sababu alienda kuolewa.
angalau nipate amani kidogo Kidogo.
Ndio sababu alienda kuolewa.
Sasa ile yenye vile nilienda kuona mama yangu ndiye akasema ati nimepata MCA sijui nani.
Hiyo wakati wewe ulienda kuona mama yako, mlikuwa mmekosana?
Hatukuwa tumekosana.
Hatukuwa tumekosana.
Okay.
Nitoka tu na amani. Sasa yeye na tamaa zake akaenda kutafuta malaya.
Wakaitiwa pesa. Walienda wakaitiwa pesa na wazazi wake wakaenda huko.
Malaya yupi?
Na to
Na wewe
Hapana, mimi.
make the matter worse, to make the matter worse, hata huyu hakuwa ameolewa huko, lakini wazazi wake walikuwa wanashinda huko. Wanakaa chini na baba yao ati wapewe mali, ati sasa huyu ashaolewa. Sasa kukumi kuweka mitego. Sina bibi.
Wamekunyang'anya bibi.
Lakini sikuwa nimeolewa.
Wameninyang'anya bibi
Sasa
Washapatiana bibi kwa boma ingine.
kwa mwanaume mwingine.
yeye alikuwa anasikiliza mambo ya watu, angalau wazazi wangu walikuwa hapo ni ukweli, walikuwa
Lakini ni ukweli wazazi wako walikuwa wanataka uende kwa boma ingine
Sasa alafu
wananitafutia kwa baba wengine,
ya mtu ambaye walikuwa na pesa kuliko mzee wako.
sasa alafu sasa
lakini mimi si nikakawakataza. Ndio maana nikawaambia
Lakini mzee anasema si wewe ndio ulikataza, ni kwa sababu mambo haikuenda vizuri kati yenu na huyo mtu.
ni mimi ndio nilikataza wazazi wangu, nikawaambia huyu bwana yangu
nao alifilisika.
Alifirisika huyo mtu.
Alifilisika.
hakufilizika, ni mimi
Okay.
Na ndio naona huyu anakuja kunifinya kwangu.
kukataa.
Mbona baada ya miaka 3?
Okay. Anataka kurudi.
Kwangu.
Mbona baada ya miaka 3?
Na mimi nisha move on.
Yeah.
Nimeshaoa a very beautiful wife.
Yes.
Si unaona?
Yes. Yes.
Kitu ya nguvu inashinda huyu mara 100.
Thank you.
Mimi mara mia na mimi nilikuwa nakupikia unakula kwa kuwa mko.
Hiyo wakati ni juu nilikuwa nataka wife, juu nilikuwa nataka juu ya mahali niko karibu kukufa.
Ona saa hii vile unakaa, saa hii ati juu uko na new. Saa hii uko karibu kukufa, ona huyu akupikia chakula ukuli, ushibi,
Juu ya hii mahali ijakuja. Ni mahali sio kukula.
Ashibi
Ni mahali
So wewe umekuja hapa kuambia huyu warudishe.
warudishe mahali ya mboma yetu.
Yes.
Na wao waende waendelee na maisha yao na sisi tuendelee na maisha yetu.
Yeah.
Na mali
Yeah.
Hivyo.
Na wewe kwa nini si umeongea na watu wenyu, kwa nini watu wenyu hawataki kurudisha mahari ya mzee?
mali alileta na mali watu wakakula hiyo miaka yote 22.
So hakuna. Yeah.
Kama niko kwa ndoa ndio alileta hiyo mali.
Yeah.
Saa hii hakuna mahali yoyote, hata katone hivi hakuna.
Sasa si unaona?
Hakuna kitu yenye wanarudisha.
Okay.
Kazi hakuna. Sasa yeye aamue huyu bibi afukuza, mimi nirudi na watoto wangu nikae.
Yeah. Okay.
Lakini mambo ya mali nini nini hakuna.
Ile wakati alikuja kwenyu. Si mlisema mtamrudishia tu mahali twake. Si mlisema hiyo wakati?
Alisema watarudisha. Ni mali.
Hiyo wakati ilikuwa iko wapi?
Sasa saa hii tena imegeuka, saa hii imegeuka ati hakuna mahari kwa sababu mlijua yule mtu ataleta mahari,
Hakuna.
Hebu mwambie aondoke kwa ndoa yetu.
mtagawa kidogo mrudishe. Saa hii wamebadilisha.
Mwambie aondoke kwa ndoa yetu.
Tafadhali utuachie amani.
Mwambie aondoke kwa ndoa yetu.
Utoke na visirani zako.
Wewe ndio utatoka,
Utuachie imani yetu.
Aende na kisirani yake na huko.
uko na damu mbaya, ona uzai.
Damu gani? Wewe ndio uko na, sorry, wewe ndio uko na damu mbaya.
So,
Unaona uzai nini?
Hapana.
Utakaaje kwa ndoa kama uzai?
Wewe ndio uko na damu mbaya kabisa, uko
Wewe ndio umefunga.
Wewe ndio uko na damu mbaya.
na maroho chafu.
Wewe ndio
Mimi niko na
Wewe ni
amefunga hii vitu.
watoto watatu.
mwanamke mbaya sana.
Huyu ndio amefunga hii vitu.
Uache kutufunga, uache kuniharibia maisha yangu.
Mimi niko na watoto watatu kwa ndoa.
Wako wapi?
Hata saa hii ukiita watu watauliza mwanamke kamili ni mgani, watakuonyesha ni
Wako wapi? Mwingine ndio yule tayari ako kwa hospitali.
Imagine ule mtoto ako kwa hiyo boma ni kababa.
mimi. Juu mimi wewe ni kujaza choo.
Ule analinda bwana huyu.
Mimi namlinda hata mimi
Ule aliachwa na huyu.
Ndio maana
ananiita mama.
Imagine mama
anagonjeka.
Ananiita mama.
kama huyu anatupa mpaka mtoto.
Si kutupa.
Aliacha mtoto. Hajui mtoto kadogo, hajui kanakula nini.
Huyo mtoto walikuwa watatu.
Anaenda kuolewa mahali pengine.
Nikaambia watoto si tunaenda kwa shosho, mtaenda? Hao wawili wakaniambia si tunaenda. Juu huyu mdogo juu anapenda babake, akasema hapana, mimi siendi dadi, mimi nabaki na dadi.
Hakuna. Hukutaka kwenda na mdogo uende upate uende, aende abebe mzigo. Huyo mdogo alikuwa mzigo kwako. Sasa huyo mdogo kababa ananiita mami.
Kababa.
So sahau.
Kababa anajua huyu ndio mama.
Ananiita mimi kama mami.
Na nakwambia hata kama anakuita mami, anatambua vizuri mimi ndio mama yake.
Anajua huyu ndio mama. Hapana,
Wakati ulimwacha
Anatambua vizuri sana.
amekuwa akijua huyu ndio mama
Kwa
akiwa mdogo.
yake.
hivyo ukae ukijua hiyo
Ulimwacha
Amekuwa.
ndoa huko.
nani?
Wewe ubebe vitu zako uende.
Wewe ndio huko. Wewe ndio huko.
Huyu ndio bwana yangu na huyu ndio baba ya watoto wangu.
Hebu hapana, wewe. Mimi sio bwanako.
Wewe ni bwana, ona vile unakaa ati unapikiwa na bibi ati na bibi ati new cat.
Wachana na mimi. Hiyo tuliacha. Juu wewe ndio tena mahali yetu. Hatuwezi kubali. Hata familia yetu haiwezi kubali.
Huyu ndiye anakupikia vile unakaa hivi. Na vile tulikuanga na wewe kwa ndoa vile ulikuwa umenona.
Hatuwezi kubali wewe. Kwa familia yetu hatuwezi kukubali. Wewe ushaenda.
Ulikuwa umenona tulikuwa na afya, hata kila mtu anasema na siku hizi bwana wako amemea tumbo.
Kwa ajili ya mahali. Hii mahali itafanya nikufe.
Saa hii tumbo ilienda wapi? Tumbo ilienda wapi?
Warudishe. Ni mahali yangu mmekatalia.
Na vile nilikuwa nakupikia mzuri.
Wazazi wangu kwa walikatalia mali yangu.
Ukamea tumbo, ukamea tumbo.
Na ndio sababu.
Saa hii tumbo ilienda. Saa hii tumbo ilienda wapi?
Sijui ya mahali.
Ati huyu anakupikia nini?
Niko karibu kukufa. Sijui tutafanya namna gani hii mahali irudi ili turudiwe na uhai.
Wewe nirudishe tukae.
Okay.
Mali hakuna.
Hata sisi kama tunakufa juu ya hii mahali.
Yeah.
Mali hakuna.
Waende tu watafute hata kama ni ng'ombe ngapi?
Mali ilikuliwa
Mbili. Maisha yao ikuwe mzuri na pande nyingine ikuwe mzuri.
Yeah. Kweli.
na
Ndio, that is the only solution.
Na hiyo ndo solution tu. Kwa sababu hamrudiani.
Hatuwezi rudiana.
Yeah.
tutarudiana kwa sababu niko na watoto.
Kwa hiyo tunasema maji ikimwangika
Wacha kulazimisha vitu.
Hayazoleki.
haizoreki.
Kweli.
Sasa huyu anajaribu tuzoe maji imemwangika.
Yeah.
Anaangalia ametupa miaka 22.
Iwezekani.
Ametupa miaka 22 amechukua akatupa kwa choo. Alafu sasa hii ndio una realize baada ya miaka 3.
Hiyo miaka mbili, hiyo miaka 22, hiyo
Ndio una realize alafu ndio unataka kurudi.
Kurudi itawezekana.
miaka yenye imekaa kwa ndoa miaka 20 2. Saa hii ndiye ameona anaweza kuwa. Hakuna mahali penye unaoleka.
Si ndio? Nataka kukaa.
Ulitoka ukaenda.
Niko na wife.
Ulitoka ukaenda.
Juu ya tamaa yake akaona ati nimeenda
Tamaa gani?
Nani anakona tamaa?
kabisa.
Wewe ndio ulikuwa na
Nani akona
Kumbe
tamaa.
tamaa?
Wewe ndio ulikuwa
wewe
Na huyu alienda akaolewa.
na tamaa.
Sasa nani ana tamaa?
sikuolewa.
Mimi nimekaa miaka ngapi bila bibi?
Mimi sikuoleka.
Kwani mimi ni kikingi kama ile? Nikae bila mwanamke? Haingewezekana.
Mimi sikuoleka.
Wewe wachana na mambo yako. Wacha kutuletea kisilani wewe.
Ndio nakwambia.
Wacha kutuletea kisilani wewe.
Ndio nakwambia.
Wewe mwanamke mbaya sana wewe.
Mimi sikutoroka.
Wewe unaoa watu wale wengine huoni?
Mimi sikutoroka. Mimi ni kuenda wewe na hiyo tamaa zako, hata huwezi jua mtu ameenda aje.
Wewe ni mtu mbaya sana. Miaka 3 singekaa bila wife.
Wewe nayo na hiyo tamaa zako unaenda kuokota hii manyangarika ati umeweka bibi. Ona vile unakaa
Kinyangarika gani mwenye ameokota?
Nyangarika.
wewe.
Wewe ndio ulikuwa unaenda kuokota ukienda, alafu yeye mwenyewe akakuja kwenyu mpaka wazazi wako hata hamna haya.
Wewe, wewe, wewe.
Mpaka wazazi wako pia wanamfukuza.
Ana adabu hakuna.
Sasa unafikiria hata ukirudi, just jiulize tu hata wewe mwenyewe, hata ukirudi kwa hiyo nyumba, ukirudi
Wakumfukuza
Ni laana.
kwake, unafikiria
Ni laana.
si laana.
atakuchukulia aje? Na atachukulia
Ni laana.
Lazima nichuku, lazima.
hata hao wazazi wako aje wenye walimfukuza hadi mandugu zako wakampiga teke.
Na wote wanajua ni nini na
Atarudi atakaa na yeye aje shuali.
Lazima nini mheshimu juu ni bwanangu. Hiyo miaka zote.
Lakini vile mlimtreat, vile
si bibi yako.
Hizo
mlimtreat kwenyu.
Na tumeki the matter wasi.
miaka zote.
Mimi saa hii mahali tufika na huyu hatuwezi toania nguo.
Mlishamdharau.
Okay.
Hapo kuna ndoa. Hatuwezi kaa wanaume wawili kwa nyumba.
Kunayo.
Ndugu yake si
Kunayo.
Siwezi.
alishakupiga?
Kunayo.
Ndugu yake alikuguza.
Ashanipiga. Kwa hivyo siwezi lala na yeye.
Sasa
Hapo hakuna ndoa.
ulijibebea yeye kifua ukasema hata nimeoa kaeni ya msichana wenyu, ndio maana ukapigwa.
Sasa
Urudishe mahali.
Hiyo ndio ilifanya.
mnampiga shuali.
Mimi
Lakini ungekuja na heshima zako ungepigwa.
kwa shemeji zangu siwezi fanya kitu kama hiyo.
Na mbona ulijibeba kifua?
Mimi mlinidharau, sikuwa na mali, na hapa mmeona mwanaume mwingine ako na ngari, ako na shamba kubwa, ati wazazi wake
Na mbona ukajibeba?
Hiyo gari iko wapi saa hii?
afadhali huyu, ati wanamuuliza, na huyo ni nani amekuoa? Kwani wewe una macho? Wewe utumii macho yako kama wasichana wale wengine. Uliona mwanaume hapo?
Mimi
Kuja, kuja tukuonyeshe mwanaume. Na akakubali.
na mimi nikakataa.
Na akaenda bila kukuambia.
Na akaenda. Na ako na watoto wangu wangapi?
Watatu.
Siwezi rudi hapo.
Na mimi nilikwenda.
Yeah.
Mimi siwezi rudi hapo.
Na mimi sikwenda.
Warudishe vitu zako.
Arudishe mali yangu.
Ndio maisha iendelee.
Tuendelee na maisha.
Yeah. Kwa sababu sasa imewafunga nyinyi wote.
Na mali hakuna. Mali hakuna.
Wasiporudisha, watu wanaendelea kukufa, mtoto anaendelea kukua mgonjwa, maisha yako inaendelea kudhoofika, yeye labda atakuwa
Mgonjwa na atakufa.
Hii kudhoofika na vile huyo bibi
affected na hutapata mtoto na huyu.
Nikilala na huyu siwezi toa spams.
Yeah.
Nafanya kazi bure. Sasa hapo unaona namna gani?
Wacha nikwambie, hii kukonda kwake ni huyu bibi.
Tutatuachane kabisa. Ndio maisha ikue.
Bibi gani?
Ampiki.
Wacha kutafuta mahali penye unapeleka excuses.
Yeah.
Wacha kutafuta. Ni wewe, mimi simpikie aje.
Umpiki.
Angekuwa amekonda mpaka yule mdogo. Mbona yule mbona kababa
Unaona
Unaona kababa?
hajakonda?
huyu alikuwa na kitambi.
Kababa umekaona? Hata ni afadhali tungekuja na kababa hapa.
Ni hiyo mambo yenu ya mahari. Tungekuja na kababa.
Kababa kamekonda, huyu amekalisha.
Kamenona sana.
Saa hii ni mwanaume.
Very strong.
Very
Very strong.
Okay.
strong, mtoto very, very, very handsome.
Lakini you
Na mbona natesa bwana?
Yes.
Natesa bwana, si heri nitese mtoto na bwana nisitese.
ni kimila.
Mbona natesa bwana?
Kwa sababu mtoto si wangu.
Ni kimila
Heri
Ona alikuwa na kitambi.
yetu.
ningetesa mtoto.
Kimila yetu ndio inaniua.
Mimi nilikuwa nimempikia.
Kimila ndo inakuua kabisa.
Ndio inaniua, si chakula.
Ni chakula.
Yes.
Kama sasa hao wangerudisha mali yetu, mimi singekuwa na hii shida.
Yeah. Okay.
Hata tukiendelea hivi, hata sisi tutaongelea nini? Hii mwaka sitamaliza. Hii ndio nimeamua kuleta hii mambo hapa.
Ndio maana umeamua kuchukua hatua.
Tuone vile tutatatua.
Yeah.
Juu niko karibu kwenda kaburini.
Wow.
Niko karibu kukufa. Hii familia yangu ni
Unataka mzee wako akufe?
Sitaki mzee wangu akufe.
Sasa mimi si mzee wake.
Na sasa si ufanye vile anataka.
Okay.
Sasa mimi si mke wangu.
Mali ilikuliwa, hakuna mali.
So the only solution for you ni mrudiane ndo akuwe sawa.
Hiyo ndio tukirudiana atakuwa sawa, mtoto atapona, hata yeye atakuwa na afya.
Hapana, hapana. Kimera kwetu inakataa. Nimesema kimera kwetu ni huwa bibi kama huyu arudi aende kwa boma ingine. Hiyo inawekangwa na ndamu kwanza.
Yeah.
Na hiyo boma sikuwa
Yeah.
Hakuna kuruka tena hapo.
nimeingia.
Yeah.
Hiyo boma
Akiruka tena hapo mnaangamia.
Ni kifo sisi wote.
hiyo boma,
Okay.
Sasa hata sijui nakaa namna gani. Na anajua hivyo.
hiyo
Anajua hivyo.
Nishamueleza. Si tumekaa naye miaka yote.
Yes.
Hakuna ile kitu ajui.
Kweli.
Sasa anataka kutumaliza hii boma yetu.
na hiyo boma sikuwa nimeenda, nilikuwa natafutiwa na wazazi. Na mimi nikasema sitaki.
Sasa hiyo si shida yangu. Sasa hiyo si shida yetu kama familia.
Sasa juu nilikataa hiyo boma, mimi narudi kwangu.
Hapana, hakuna.
Hiyo ndio suluhisho.
Utatuua. Hatutaki kukufa sisi.
Juu sijaingia hiyo boma.
Mimi napenda boma hii yangu. Vile nilikuwa nimependa boma yako. Lakini wewe umeenda kutafuta shida huko.
Ndio nakwambia.
Unataka tena kurudi tuletea shida hapa. Watu wakufe vile wanakufa huko kwenu.
Watu wakikufa watagonjeka, si ati wanakufa juu ya hiyo shida.
Hapana. Mimi hatutaki. Wanakufa na juu ya hii.
Babu yangu amekufa juzi wa miaka 90. Ilikuwa hiyo mahali.
Ilikuwa hiyo juu hata bubu yangu si yako, si bibi yangu, babu yangu yako.
Mahali na kukufa inakujania wapi? Mahali na kifo
Wanakufa juu ya mahali, juu
Mbona
inakujania wapi?
ushaolewa.
watu wanakufa tu kwenyu? Eh? Mbona kwa kina Dominic bado hii miaka 3, hii miaka 3 yenye mlikuwa umeenda, hakuja kuwa nani
Mbona wanakufa tu kwenu? Watu wakufi. Hakuna mtu amekufa.
Waligonjeka.
hiyo yenyu ni kifo ya kufuatana. Ya kufuatana.
Ndio nakwambia aligonjeka. Na ndio nakuuliza
Watu wanagonjeka tu kwenyu kila within 3 years watu wanagonjeka watu
Ni kimila.
waligonjeka
5.
Tano, watu watano.
mahali
Familia moja.
Ai.
Si ujiulize hata wewe.
na ugonjwa. Sasa huyo babu mwenye alikufa wa miaka 90 ilikuwa hiyo mahali.
Ni hiyo.
Huyo babu labda inaweza kuwa different case, lakini hawa wengine na inafuatana.
Walikuwa wagonjwa.
Eh?
Walikuwa wagonjwa.
Inaanzanga hii kimila yetu.
Mtoto wako ni mgonjwa wapi?
Ajui.
Anasikia malaria.
Ajui.
Hao wanasema iko
Alipelekwa hospitali, ugonjwa ionekani. Hii wiki itaisha.
itaisha.
Hii wiki ikiisha,
Wewe
Wewe ni daktari.
hiyo ingine tunazika mtu.
Wewe ni daktari.
Hii tunazika mtu hiyo wiki ingine. Na wataona. Na huyu haoni hii maneno.
Wewe ndio uoni.
Mpaka hata watoto wake wataingia hapo.
Wewe kwenda kubeba beba huko manyangarika
Na mwishowe
Huyu ajali.
manyangarika manyangarika.
ni yeye, ni yeye, ni huyu.
Yeah. Okay.
Wewe kwenda kubeba huko manyangarika.
Huyu hana adabu huyu. Anamaliza watu wakiona. Ni makosa sana wewe.
Wewe ndio uko na makosa kwa sababu kwenda kubeba hiyo manyangarika.
Mpaka watoto wako, mama yako.
Hata si ukae hata mtu miaka 2 miaka 3 ndio hata
Miaka 2 miaka 3 ulikuwa unataka, alikuwa tayari ashakaa mwaka moja. Mwaka moja wewe ulikuwa unakaa kwenyu
hiyo sasa
Na akapata
hiyo
ukifanya nini?
bwana ingine.
alikuwa ananicheza ndio mahali alikuwa anakuja kwangu na makelele na makelele, inabidi natoroka, kumbe alikuwa anapotelea kwako.
Ulikuwa unakaa mwaka moja ulikuwa unakaa kwenyu nini? Hakuna kitu kama hiyo.
Juu ni step tu hivi nyumbani ameshakuoa.
Si
Ai wewe.
Hiyo ndio maana.
sasa wewe ulikuwa alishaolewa.
Na wewe naye ulikuwa unakaa kwenyu mwaka moja afulia ukifanya nini
Alikuwa ashaolewa huyu.
Nilikuwa
nyumbani?
Alikuwa ashaolewa.
Unangoja mahari itengenezwe ndio mgawe nusu
nagojesha mahali.
Mimi
mumrudishie. Sasa si mrudishe tu, hata kama ile huko kuliharibika, mrudishe tu.
Nilikuwa nagoje mahali iliisha.
hatuwezi lala na wewe.
Rudisheni tu.
Mahali iliisha.
Sitaki uniue.
Walikula na wakamaliza, mahali hakuna. Sasa wewe kaa
Kifo tu sasa imebaki. Kifo tu imebaki.
ukijua mahali hiyo miaka yote 22 hiyo yote bado mahali iko tangu
Ha?
Sasa kwa sababu mzee anaelewa kenye unasema sasa wasipochukua hatua warudishe vitu, vifo zitaendelea na mwishowe itakuwa ni yeye, wewe, watoto wenyu.
uletwe.
Kabisa. Na mimi mwenyewe juu tumechanganya damu na
Yes.
Hakuna kitu
Yes.
yeye.
hapo.
Yeah.
Damu yake na yangu zimechanganyika hivi.
Yeah.
Tulikuwa kitu kimoja wakati nilioa yeye.
Yeah.
Ni yeye. Sasa
Okay.
Na hapo
tatumaliza wasipo atipo ninge advise yeye. Aende aite wazee wa huko kwa mama yake.
wewe ndio,
Wanajua, wakae chini, watafute.
Yes.
Juu tunasemanga mwanamke si wa mtu mmoja. Watafute mahali kidogo warudishe.
Yeah.
Msichana yao wafungulie njia na mimi wanifungulie njia.
Kweli.
Sitaki sisi wote tuangamie.
Kweli. Okay.
Hiyo ndio tu the solution. The way out.
Sasa ni it is okay mumekuja hapa kwa sababu naona wewe unapuuzilia sana mambo ya hii traditions, na
na hiyo haiwezekani.
Exactly.
inasemekana mzee amekuja hadi kwenyu, ameongea na wazee na wameambiana na wanajua kitu ambayo inakula watu wa kwenyu, kitu ambayo inakula mtoto wako, kitu ambayo inakula mzee wako, nyinyi wote mnajua.
Huyu.
Sasa kama mnajua hivyo, kwa nini msifanye the right thing? Ama kazi yako, ama wewe unataka kuendelea kusacrifice watu?
At the right time.
Hapana, lakini sisi
Unataka kurudi tu kwa boma yako?
Huyu ni kama ameingia kwa
wazazi wetu
Illuminati.
Unataka tu kurudi kwa boma yako?
Huyu.
That is the solution for you.
nataka hiyo.
Okay. Angels, we are coming back right now so that we can continue with these conversations.
Wewe unajua penye umeingia.
Tujue vile tutasaidiana kwa sababu I know mambo ya traditions sometimes iko na mambo, iko na a lot of requirements. That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.